الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه وعلى آله وصحبه وتابعين، أما بعد. طيب، أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية، فأهلا وسهلا ومرحبا هنا في المركز الاجتماعي في حي كيلوتي زنجبار. طيب، كما هي العادة معنا اللغة العربية، وكما هي العادة أيضا نكرر معه ثم نعود ثانية للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rahmani rahim.
لسان العربية،
Lisanu al-arabia, lisanu al-arabia.
لسان العربية، أسماء الأسماك،
Asmaul asmaki,
أسماء الأسماك،
asmaul asmaki.
شعري،
Sha'riyun, sha'riyun.
شعري، هامور، هامور، قين، قين، سهو، سهو، جيذر، جيذر، قرش، قرش، جرجور، جرجور، شفنين البحر،
Hamur, hamur. Qainun, qainun. Sahun, sahun. Jidar, jidar. Qirshun, qirshun. Jarjur, jarjur. Shifninul bahri,
شفنين البحر،
shifninul bahri.
صاف،
Swafi, swafi.
صاف، جرى، جرى.
Jira, jira.
طيب، اليوم إن شاء الله معنا أسماء الأسماك، بمعنى سنتعلم أسماء الأسماك. وكما هي العادة، kama ilivyo kawaida kwamba lengo letu la kuja hapa ni kujifunza lugha ya Kiarabu, na tumekusudia kujifunza lugha ya Kiarabu katika kila upande, katika upande wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo leo tuna darsa inasema asmaul asmaqi, asmaul asmaki, majina ya samaki. Unajua samaki ni jina la ujumla. Kama ukisema walimu, lakini kila mwalimu ana jina lake tayari hapo. Kwa hiyo ni vizuri pia kwa Kiarabu tukawajua samaki wanavyoitwa, hata kama huwamalizi samaki duniani, lakini angalau wale samaki mashuhuri mashuhuri tukawajua wanavyoitwa, ili ukitaka kuzungumza na Mwarabu, umekwenda sokoni, pana samaki anwa'un shatta, aina mbalimbali, uwe ukiulizwa uweze kutumia lugha, unasema uridu hadha samak, hadha samak yusama kadha, hu samaki anaitwa hivi. Tayib, kullukum lisanul arabia,
Lisan al-arabi, lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu. Asmaul asmaki,
Asmaul asma,
majina ya samaki.
majina ya samaki.
Ina maana asmaki umoja wake samakun ndo samaki mmoja. Samakani samaki wawili, wakiwa wengi wanaitwa asmaku, jamu taksiri, wingi wa jamu taksiri huu samaki, wakiwa wengi pengine kwa zee watatu na zaidi. Tayib, kullukum sha'riyun,
Shahri,
changu. Kwa samaki changu yule na changu wako aina tofauti, lakini na pia wana majina yao, lakini kwa leo kwanza tunalichukua jina kuu tu tayari hapo. Kuna changu kibaka, kuna changu nani. Kwa hiyo sha'riyun ni changu. Kwa ukitaka kusema ana ufadhilu sha'riyan, mimi ninampenda changu. Tutafahamiana? Labda kuna samaki aina mbili wapo, kuna changu na samaki mwingine, unaulizwa ayyuhuma tufadhilu, ayyuhuma, yupi kati ya wawili hao, ayyuhuma, yupi katika ile tufadhilu akthara, unampenda zaidi. Tufadhilu akthara, hii akthara ndo zaidi. Kama mwanamume unampenda zaidi, au tufadhiluhu, unaweza ukaweka dhumma hapa, ayyuhuma, yupi katika samaki wawili hao, tufadhiluhu, unampenda huyo akthara zaidi. Kama mwanamke tufadhilinahu, itabidi ile mudhari ya kike. Tufadhilu, ana ufadhilu sha'riya, mimi napenda huyu changu. Tutafahamiana hapo. Wakad yakulu al-akhar, mwingine anaweza kusema ana ufadhilu al-hamura, ana ufadhilu al-qaina, mwingine anaweza ana ufadhilu al-jidhar, ana ufadhilu as-sahwa, hakadha. Kwa hiyo tukisema kwamba sha'riyu, ieleweke kwamba ni samaki changu yule anaitwa kwa Kiarabu sha'riyun. Mafhum? Tayib, kullukum hamurun.
Hamur,
Hamuru ni chewa, samaki chewa, nafikiria wengi tunamjua na wako aina mbalimbali. Kuna ambao wana madoto madoto hivi na kuna wakubwa wadogo wa rangi tofauti. Hamurun Ni samaki chewa. Mfano unaweza kusema al-yaum alhamdulillah akaltu al-urka, leo nimekula muhogo bihamuri, kwa chewa. Tutafahamiana hapo eh? Ehe. Kati yenu nyinyi kuna mtu ambaye hamjui chewa? Eh? Naam, bila shaka la ahada, hakuna yoyote, si ndio? Tayib, kullukum qainun.
Qainu.
Qainu ni yule samaki ambao watu wengi huwa hawampendi sana, wengine hata kumuona huwa hawampendi. Sikamshamjua huyo? Naam. Qainun ni samaki pono. Tayari. Laisa biladhidhin, huu si mtamu sana. Tufahamiana hapo eh? Laisa biladhidhin. Lahu lahmun kabir au lahmun kathir, anakuwa na ile nyama nyingi, lakini laisa biladhidhin, sio mtamu. Mafhumu? Tayeb, kwa shariyu changu, hamuru chewa, qainun ni pono. Mafhumu? Tayeb, kullukum sahwun. Sahwu ndo sehewa. Ipo sahwu kwa maana kusahau, lakini sahwun au mara nyingine tunaweza tukaita sahwatun pia. Kuna ile sahwa kusahau, lakini hapa haikusudi hiyo sahwatun, yuko aina samaki anaitwa sehewa. Tufahamiana hapo eh? Tayib, kullukum jidhar. Jidhar ndo jodari huyo eh? Jodari karibu afanane na huyo sehewa, lakini tofauti tu. Tushafahamiana hapo eh? Jidharu jodari. Baadhi ya sehemu ukienda mara nyingi wanakaa, kuna wakubwa ambao ukipewa hata mchukue peke yako humwezi. Makubwa yanakatwa vipande vipande, mara nyingi aja mle masokoni mwa samaki huwakosi tayari hapo jidhar. Jodari anaitwa kwa Kiarabu. Tayib, kullukum qirshun.
Qirsh.
Qirshu ni papa mwenyewe, bwana mkubwa papa anaitwa qirshu au anaitwa jarjurun. Kullukum jarjurun.
Jarjur.
Ndo papa. Jarjuru papa au anaitwa qirshun. Tayari ana meno huyo mabaya sana. Tufahamiana hapo, qirshun ni papa au jarjuru ni huyo huyo papa. Tayib, kullukum shifninul bahri.
Shifninul bahr.
Mama ana shifninul bahri. Shifninul bahri, kuna yule samaki fulani ambaye mara nyingi hutoga watu au huchoma watu mwiba, ambao ana mwiba mmoja tu huo, lakini uko mkia nyenga, tufahamiana hapo, mmoja tu tofauti na yule duchi tayari hapo. Ye shifninul bahri ni nyenga, lakini innahu layyinun, ni laini, hata idhama, mpaka ile miba kwa kama ndo mifupa yake tayari. Kwa nyenga anaitwa shifninu albahri tayari hapo eh. Tayib, kullukum swafin. Swafi ni samaki tasi tayari hapo. Samaku swafi ladhidh, samaki tasi ni mtamu, si ndio? Kwa shifninu albahri tumesema ni nyenga. Swafin maana yake ni nini? Ni tasi. Jira, kullukum jira.
Jira.
Jira ni mkunga. Mkunga yule anaitwa nini? Jira, kama jira al-aswadi, mkunga mweusi, tena utaweka rangi hapo. Au anaitwa pia jina jingine thubanun bahriyu, nyoka baharini. Mara nyingine Waarabu humuita hivyo thubanun, maana amekaa kama nyoka yule. Thubanun, na wengine hawamtaki yule. Thubanun bahri, huna cha kumwambia, usanaona kama anakula nyoka. Fahamiana hapo. Thubanun bahriyun, nyoka baharini, huu ni mkunga au anaitwa jira. Na pia alipo jina inaitwa Anklis, na jina takriban matatu huyu. Tushafahamiana hapa eh? Kwa hiyo kwa ufupi tu leo tumeyasoma machache, lakini yatakuja takriban majina kama 30 ya samaki tutayasoma inshallah, hata kama darasa tofauti. Sha'riyun ni chango. Kwa kuanzia leo haya ili yaweze kukaa kwenye akili. Ukitengeneza samaki nyumbani au ukiwakuta samaki, kumbuka kwa Kiarabu hadha unaomjua, hadha sha'riyu al-yawm akaltu al-mara al-urza, leo nimekula wali bimaraqi sha'ri, kwa mchuzi wa changu. Kwa utakuwa unasema mwenyewe kwa kidogo kidogo kwa Kiarabu. Tushafahamiana? Au unaweza kusema asna'u ash-sha'riya, natengeneza changu. Samaka asna'u samaka ash-sha'riya. Tayari utazoea tu, tushafahamiana. Natengeneza samaki changu, unatumia kwa Kiarabu. Tayari hapa eh? Kadhalika hamuru ni chewa. Tushafahamiana hapa eh? Kuna qainu tumesema ni samaki pono.
Mara nyingi kwenye madema humkosi. Uvuvi wa madema ndo mwenyewe lazima awemo tu. Sahwun tayari au sahwatun ni sehewa tayari hapo eh? Au wengine wanaita hata wale chape wale wadogo wadogo, wengine wanaita chape chape, wengine huita hubwi. Kila watu wana majina yao. Wale visiwa vile vidogo vidogo vinaitwa, wote vinaweza kuingia kwenye sahau. Jidhar jodari, sawa hapo. Kadhalika qirshun ni papa au jarjurun, tushafahamiana hapo eh? Au shifninul bahari ni nyenga. Kadhalika swafin ni samaki tasi yule. Kadhalika jira mkunga, au tumesema thubanun bahariyun, pia na jina jingine lina. Kwa baadhi ya majina ya samaki ni haya, yapo mengi. Kuna fahka tubunju, hatujamsoma hapo tayari. Kuna abu nukta, kuna samaki anaitwa mbewa tayari hapo. Wapo wengi, lakini kwa za leo tukamate hapo, tutafahamiana hapo. Kwa hiyo ni muhimu mno kuyazingatia. Na njia kwa nini, ukimkuta sehemu sema ah, hadha shifninul bahr, huyu ndo nyenga. Akiwa mbali dhalika shifninul bahr. Kwa hata ukiwa na mwenzako umemkuta samaki humjui aina, muulize ma nau hadha samak, ni ipi aina ya samaki huyu? Ma nau au masmu hadha samaki, unaweza ukauliza masmu hadha samak, ni lipi jina la samaki huyu? Tayari hapo eh? Ehe. Sawa. Unaambiwa hadha sha'riyun, hadha yusamma sha'riyu, hadha yusamma sha'riyu. Huyu huitwa, hii yusamma ndo huitwa eh? Sha'riyan huitwa nini? Hadha yusamma sha'riyan tayari, au sha'ri huitwa changu. Wa hadha yusamma jidhan, na huwa anaitwa jidari. Wa hadha yusamma qain, na huwa anaitwa pono. Wa hadha yusamma shifninul bahri, na huyu ndo anaitwa nyinga tayari. Wa hadha yusamma jira. Mafhumu? Ehe, wale dagaa dogo dogo sardinu, akiwa mmoja akiongea saradi dagaa, saradinu bi urk, dagaa kwa muhogo, si ndio? Kwa hiyo ina maana haya ni baadhi ya majina ambayo leo chukua hayo, yahifadhi vizuri, yatumie insha Allah. Sayartafiu mustawaka lughawiya, kitainuka kiwango chako cha lugha mina sufla ila alulia, kutoka chini kwenda juu. Wa nasalullaha an yuwaffiqana ala dhalika, tunamuomba Mungu atuwafikishe juu ya hilo. Akhira, mwisho kabisa, aiwa fil khitami, kwa kumalizia, ashkuru kunna ghayata shukri bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina aina ma kanu fil alam. Natamanna lahum wa lakunna hayatan saida wa ilman nafi'a wa shifaan min kulli da wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqa'i fi darsi almuqbil insha Allah.